Hiyo Jumatatu mwanzo wa wiki kabisa.
Iko vizuri kabisa.
Bwana, tunazungumza michezo.
Ya, bila shaka.
Kikosi chenu cha Yanga mmecheza mchezo wa Klabu Bingwa Afrika na mmefanikiwa kufuzu kwa ushindi wa jumla wa mabao 5-0. Wewe ukizungumziaje kikosi chako cha Yanga kwanza katika mashindano haya ambayo wamecheza hadi sasa hivi?
Kikosi hakina shida. Kikosi hakina neno. Zipo sababu nyingi, yapo maelezo mengi. Lakini kubwa zaidi tumevuka. Kubwa zaidi tumefanyaje? Tumevuka. Niwapongeze wachezaji, benchi la ufundi pamoja na waliokuwa juu, ikiwa na maana ya viongozi. Haikuwa rahisi na haikuwa nyepesi, lakini nikiri na niseme bado tunahitaji mpira mzuri zaidi ya huu tunauona hivi sasa.
Mpira mnaocheza sasa hivi sio mzuri.
Hauvutii. Ni mpira mzuri lakini hauvutii kwa 100%. Mashabiki wanapiga kelele, mashabiki wanatoa mitazamo yao tofauti, lakini kuna wakati mwingine mtu hawezi kupewa kile anachostahili, ila anapaswa kusikilizwa. Mtu apewe kile anachostahili, ila anapaswa kufanyaje? Kusikilizwa. Viongozi, wachezaji wanapaswa kuwasikiliza sana mashabiki wao, nini wanahitaji kuhusiana na timu yao. Timu hii inahitaji mashabiki, timu hii inahitaji viongozi na nini, wanachama. Kwa hiyo kama mkiona hawana haki, kama mkiona hawana sifa kwa wanachokizungumza, kesho sio mbali.
Wanasema mashabiki huwa wanaongea kwa hisia na wala si kile cha kiufundi ambacho kinachezwa uwanjani. Wewe unaambiaje wachezaji wafuate kile ambacho mashabiki wanaongea?
Lisemwalo lipo, na mtu hawezi akaisifia mvua mpaka iwe imemnyea. Tuwasikilize mashabiki wanavyosema, sio dhambi hata msipowafanyia kazi kwa 100%, lakini sio dhambi kutokuwasikiliza.
Wanasema kocha wa Yanga ni mpya, amekuja amekaa na kikosi kwa muda ambao amekaa nacho, lakini hadi sasa hivi Yanga anacheza mpira ambao wao hawaelewi. Wewe una mtazamo gani juu ya kocha mpya wa Yanga Romain Folz?
Ndio maana nikasema waliokuwa na mashaka wasikilizwe. Kocha kweli ni mpya, lakini lazima tukubali na tukubaliane na nyie, kocha amepata bahati ya kukaa na timu kwenye pre-season. Nikiwa nina maana amepata muda wa kuiandaa timu, anajua madhaifu, anajua ubora, lakini mashabiki wanaijua zaidi timu yao. Wanaposema leo hatujacheza vizuri, wasikilizwe. Wanaposema leo tumecheza chini ya kiwango, wasikilizwe. Kuna siku mashabiki wanakuwa machizi na timu yao. Kuna nyakati timu inacheza vizuri mpaka mashabiki wanavua nguo. Kuna nyakati timu inacheza vizuri mpaka mashabiki wanarudi nyumbani kwao saa 8 ama asubuhi ya siku nyingine. Kwa hiyo na hapo wanaposema timu inacheza vibaya, timu haichezi mchezo wa kuvutia, wasikilizwe. Wao wanachama na mashabiki wanahisa 51%, kwa hiyo wao ndio wana haki na nini ya klabu. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi, kwanza na waunga mkono mashabiki wanaosema, na pia kama kuna haja viongozi kutilia mkazo ile jambo, basi watilie mkazo.
Kwa hiyo kwa Yanga kutocheza vizuri, wewe unadhani tatizo lipo kwa kocha ama wachezaji kushindwa kutafsiri mbinu za kocha mpya?
Yanga kutokucheza vizuri kwenye mpira wa miguu, kwenye timu, mara nyingi timu inapocheza vibaya, muhanga wa kwanza anakuwa ni mwalimu. Dunia nzima hii. Leo Manchester United inacheza vibaya, lakini hakuna mtu anomshtumu Bruno Fernandes anacheza vibaya. Watu wanaamini Amorim ndio tatizo kwenye timu, si ndio? Leo watani zetu wanacheza vibaya, lakini wanaamini Fadlu Davids ndio alikuwa tatizo kwenye timu, si ndio? Hata sisi tuna nafasi ya kusema kwamba Folz ni tatizo, sijui unaona vizuri, lakini tusiweke kwa 100% kwa sababu aliyekuwa na ubaya na wema pia anao.
Sawa, mnampigia kocha kelele kwamba ameshindwa maybe kuifanya Yanga kuwa hivyo ambavyo inatakiwa kuwa, kwa maana ya kushinda lakini ikicheza mpira mzuri. Kwa hiyo nyewe wananchi mnachotaka ni nini? Kocha afukuze alete mwingine au kocha apewe muda?
Jukumu la kufukuzwa kocha lipo kwa viongozi na jukumu la kuleta kocha lipo kwa viongozi. Sisi as mashabiki tunaweza tukapaza sauti zetu kwa 100%, lakini viongozi wakaamua kushikilia msimamo wao, huyo anatosha.
Sisi tunaweza tusiseme lolote, viongozi wakamuondoa kocha. Mfano mzuri, kabla kocha huyu Folz alikuwa kocha mmoja anaitwa Hamdi, aliingia katikati ya msimu kama sio mwisho wa msimu, na timu ilishinda mechi zote na timu ikachukua ubingwa, si ndio? Lakini kocha akafanyaje? Akaondoka, na hakuna shabiki yoyote, mwanachama yoyote aliyepaza sauti kwamba huyu kocha tufanyaje, hatumtaki. Viongozi kutokana wao ndio wameshika mpini, wameona wastahili kwa kwenye timu, wakamuondoa. Kwa hiyo hata hili sisi tunaweza tukapiga kelele Folz hatufai, ila wao kwa nafasi yao wanaweza kaamua muache, wanaweza kaamua wafanyaje, wamuondoe kocha.
Wapinzani wenu wanasema mmekutana na timu rahisi sana, ndio maana mmeweza kuipiga magoli mengi na kusonga hatua ya mbele. Wewe unasema nini kuhusiana na hilo?
Wako sawa, wako sawa, lakini wakumbushe na wao kama tuliofunga goli 3 mechi ya kwanza ni rahisi, kama tuliofunga goli 2 mechi ya pili ni rahisi, basi wao ni rahisi mara mbili.
Una maana gani kusema hivyo?
Maana yangu ni kwamba moja ya timu ambayo tumeifunga goli nyingi ni Simba. Wote tumefunga 3, Simba tulifunga 5. Nani rahisi hapo?
Sawa, tukiangalia kikosi cha Simba sasa, wewe ni shabiki wa Yanga lakini pia ni mwanamichezo, naamini hivyo. Kikosi cha Simba unavyokiona, Fadlu Davids ameondoka, lakini kinaonekana bado hakuna ule muunganiko. Kocha Hemed Morocco ameletwa kwa ajili ya kuiangalia timu na jana amesimamia mchezo wa kimataifa. Pengine ukiangalia kikosi cha Simba, shida ipo wapi hasa katika kikosi cha Simba?
Simba haina utulivu. Simba kinachowasukuma, kinachowaumiza ni Simba ya miaka 5 iliyopita. Unajua, ukija kwenye uhalisia wa mpira wa miguu katika timu kutokea East Africa Mashariki na Kati, ambayo kwa inacheza soka safi la kuvutia, ambayo ilikuwa inacheza kwa mafanikio makubwa kwenye mashindano ya Afrika, kwangu mimi ni Simba Sports Club. Iko wapi ile Simba ya Kampa tena? Iko wapi ile Simba ya do or die? Iko wapi ile Simba ya wa inda? Haipo. Ndio maana wao wenyewe wanaishtumu ile Simba. Ila naamini pressure hiyo kiisolve, Simba itakuwa iko sawa. Na nimesikia taarifa kwamba Simba iko mbioni kuleta kocha. Kwa status ya huyo kocha anazungumzwa, mimi naiona kabisa Simba inakwenda kutulia. Mimi naiona kabisa Simba inakwenda kufanya mambo yao kiprofessional zaidi. Hivi sasa Simba imetawanyika. Mashabiki wana Simba yao, wanachama wana Simba yao, mwenye management ya bodi na Simba yao, na mwenyekiti wa Simba na Simba yake. Lakini kama huyu kocha anayezungumzwa wakimleta, mimi naiona Simba moja, mimi naiona Simba ya nguvu moja.
Sawa, tuzungumzie pia ushiriki wa vilabu kutoka Tanzania katika michezo ya kimataifa. Kwa maana hapa nawagusa Singida Black Stars, Azam FC pia katika kombe la shirikisho, kwa sababu Simba na Yanga tushaongelea kuhusiana na wao. Unazungumziaje ushiriki wa Azam na Singida Black Stars katika michuano ya kimataifa?
Tutarajie timu zote kuziona makundi kwenye mashindano ya Afrika. Nimemwangalia mpinzani wa Azam FC ambaye ni KMKM kutoka Zanzibar. Lakini pia nimemwangalia mpinzani wa Singida Black Stars. Nikuhakikishie, moja wa msimu ambao Tanzania itatangazwa kwenye sekta ya michezo ni msimu huu. Namuona Singida akiwa group stage. Namuona Azam akiwa group stage. Namuona Yanga akiwa group stage, namuona Simba akiwa group stage. Maana yake ni nini? Maana yake kwenye soka la ndani itakuwa tumesucceed kwa kiasi kikubwa sana. Kwenye soka la ndani itakuwa tumelitangaza kwa kiasi kikubwa sana. Huu ni mwaka wetu brother. Tupo kwenye mashindano ya kimataifa kwa timu zote. Na moja kitu ambacho ukijui, mimi namuona Singida Black Stars akitu surprise timu zote ambazo zipo kwenye mashindano haya.
Sababu gani ambayo inakupa kujiamini kusema hivyo?
Kwa Singida, technical staff bora kabisa chini ya Mwalimu Gamondi. Uongozi pia uko vizuri, lakini bado kaangalia wachezaji wake.
Ni wachezaji ambao wana historia kubwa kwenye mashindano ya Afrika. Ni wachezaji ambao kuna timu zinaota wachezaji wao. Leo ukizungumzia Singida, unaizungumzia Singida ya Khalid Aucho. Leo ukizungumzia Singida, unaizungumzia Singida kina Kibabage Maruf Takei. Singida hiyo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna asilimia kubwa kuona kabisa msemaji wa Singida akawa ndo msemaji bora msimu huu.
Unasema
Kuna asilimia kubwa kuona msemaji wa Singida rafiki yangu Masanza akawa ndo msemaji bora msimu huu
kuwa msemaji bora kwa maana ya mafanikio atakayoyapata ama kwa performance yake ya kazi?
kwa mafanikio ya timu atakayopata.
Tukizungumzia mafanikio ya timu, lakini pia kuna kuchukua ubingwa hapa nyumbani Tanzania. Unamuona Singida akifika hapo?
Simuone Singida akishika ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu ili uchukue ubingwa wa ligi kuu watoto wa chuo wanasema uwe na connection.
Tuzungumzie kikosi cha Yanga katika michuano ya kimataifa. Umesema ni uhakika kwamba timu za Tanzania kuelekea katika hatua ya makundi. Kama klabu ya Yanga, kama klabu bingwa, kama klabu kubwa barani Afrika, unadhani kufika makundi ni hatua ya mafanikio zaidi ama unatamani kuiona Yanga ikifika hatua ya robo fainali na hata fainali na nusu fainali?
Yanga na miaka 90. Yanga na miaka 90. Kwa muda waliokuwa nao ni muda sahihi wa klabu kuleta ubingwa. Nimesikia kauli ya rais wa klabu anasema malengo ya klabu ni kufika makundi ya CAF Champions League. Yuko sawa, kwa sababu mafanikio yanahitaji process ndefu, lakini kwa process ya Yanga, kwa muda waliokuwa nao Yanga, this is our time.
Muda wenu wa kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika.
Sio kwa Yanga tu, hata kwa upande wa pili. Miaka 89 ni mingi, unajipanga nini? Miaka 10 ufikishe karne.
Huu ndio muda sasa kuleta kombe la Afrika hapa nyumbani Tanzania.
Sizungumzi kwa msimu, lakini nazungumzia kwa muda tuliofika, ni muda wetu sasa kuwa na kombe kama Tanzania, kama vilabu vyetu. Lakini kwa kuwa tumejipambanua miaka 10 iliyopita, lazima tukae kwenye pressing. Ila kama tungejipambanua tangu miaka hiyo, hakuna kiongozi angetoka front kwenye vyombo vya habari akasema hivi sasa tunahitaji kufika hatua fulani. Mfano Al Ahly hivi sasa hawezi target yake akasema mimi nahitaji kufika finali. Mamelodi target yake hawezi akasema mimi nataka finali. No. Wala Raja, wala Esperance da Tunis, Wydad, Orlando. Sio mipango yao hiyo. Mipango yao wameshaishi sana, wameshacheza sana, muda umefika wa wao kuleta ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo wakikaa kwenye mipango yao vikao, jamani, ubingwa tunautaka tutaupataje? Njia ndio hizi. Lakini sisi ukiangalia Simba amecheza robo finali mara 7 mara 8, lakini kwenye miaka 10. Ukituangalia sisi tumecheza finali mara moja ya nini ya CAF Confederation, si ndio? Tumecheza hatua ya robo finali ya CAF Champions League mwaka juzi, si ndio? Kwenye hii miaka 10 bado tunahitaji safari ya kuelekea kutafuta ubingwa wa nini? Wa CAF Champions League.
Sawa, kwa kumalizia, pengine nini kifanyike na vilabu vyetu ili tufikie huko ambapo tunapaota sisi kama Watanzania, kama wapenzi wa soka?
Ili kifanyike ndio hiki kinachofanyika hivi sasa. Miaka ya nyuma timu kama Yanga, timu kama Simba, ulikuwa uwakuti wachezaji kama kina Pacome Zouzoua, ulikuwa uwakuti wachezaji kama kina Nabii Kamara, ulikuwa uwakuti. Wala kwa timu, hakuna timu iliyokuwa na uwezo wa kwenda kumchukua MVP kutoka ASEC Mimosas, hakuna. Mfano kwa mwangalie Neo Maema, ametoka kwenye timu ambayo kwenye vikao vyao mipango ni kuchukua ubingwa wa ligi wa kombe la Afrika, Mamelodi Sundowns. Lakini nowadays tunawamiliki. Kwa hiyo nini kifanyike? Ndio hiki kinachofanyika. Kwa hiyo kuna nyakati hata kama unakuwa wewe ni mwandamizi, unakuwa ni mkosoaji, lakini nyuma pazia lazima uwapongeze viongozi. Wanachokifanya ni kikubwa. Zamani hakuwa tuna Stephane Aziz sisi.
Lakini leo Selemani Mwalimu anatoka ligi kuu ya Morocco, anatoka klabu kama ya Wydad Casablanca anakuja kucheza Simba. Right?
Sure.
Kwa sababu soka la Afrika, soka la Tanzania limekuwa, tuna move on day after day. Na huko tunapoelekea ni kuzuri, lakini viongozi wakiachana na hizi siasa ndogo ndogo.
Siasa ndogo ndogo kama zipi hizo?
Next time tutakuja kueleza hili jambo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.